Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Emmanuel Charles. Ni uzinduzi wa Diwani Cup ambao umefanyika katika kata ya Makole jijini Dodoma. Mashindano hayo ya mpira wa miguu ambayo yanafadhiliwa na diwani wa kata ya Makole Mheshimiwa Omari Haji Omari yanashirikisha timu takriban 13 za kata hiyo na timu za kata jirani, huku bingwa akitarajiwa kuibuka na zawadi nono. Akizungumza wakati wa uzinduzi ambao umefanyika katika uwanja wa shule ya msingi Makole, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Dodoma mjini ndugu Amani Mulajizi amewaasa vijana kushiriki michezo ili kujipatia ajira, lakini pia itawasaidia kuepukana na vitendo viovu kama utumiaji wa madawa ya kulevya.
Mimi kwa jina naitwa Amani Mulagizi, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, na leo nimepewa heshima ya kuja kuzindua mashindano haya ya Diwani Cup. Sisi kama Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu bora 2025 tuna mengi tulizingatia ndani ya ilani yetu. Tumezingatia upande wa elimu, na kama unavyoona hapa katika uwanja ni uwanja wa shule, na tunaona majengo mapya haya ya ghorofa yanajengwa kwa ajili ya shule na kwenye hatua za mwisho. Nadhani kwa wale wanaoifahamu Makole, unaona Makole ilikuwa na barabara za vumbi, lakini leo hii tunaenda kuondoa barabara zote za vumbi zilizopo kwenye kata hii ya Makole. Yoyote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatukiishia hapo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Waheshimiwa madiwani wetu kwa kuwa wamelelewa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wao wamemega kipande chao cha utekelezaji wa ilani, na kwa kata hii kwa kuanzia wameanzia kwenye kipande cha utekelezaji wa ilani kwenye upande wa michezo. Kwetu tunaamini michezo ni ajira. Serikali inapoahidi ajira, si kwamba ajira wote tutaenda kukaa ofisini. Hata hii michezo pia ni sehemu ya ajira, na ndio maana nimewambia hata vijana kwamba waangalie mifano. Wachezaji wengi leo hii, moja watu wanaolipwa mishahara mikubwa ni pamoja na wachezaji. Kuna wachezaji duniani leo hii wanalipwa pesa, kipato cha mshahara wao ni sawa na bajeti ya baadhi ya taasisi. Kwa hiyo michezo ni ajira, na pia tunategemea kutumia michezo kama hamasa kwa mambo mbalimbali. Hamasa kwa ajili ya kuepusha vijana na utumiaji wa madawa ya kulevya, kuepusha vijana na matumizi ya uvutaji wa bangi, kuzurura ovyo, kukaa vijiweni. Tunatumia michezo kuwakutanisha kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini tunatumia michezo hii kuhamasisha baadhi ya mambo mbalimbali, ikiwemo mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunategemea kutumia nafasi hii kuhamasisha vijana wengi wajitokeze. Tunategemea vijana wengi wajitokeze wakawa viongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini uchaguzi wa mwaka huu kama ilivyoelezwa, uchaguzi wa mwaka huu utazidi kuwa moja ya chaguzi zinazidi kwenda kuwa huru zaidi ya vipindi vyote vilivyopita, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameweza kupitisha mabadiliko ya sheria na kuweza kutuletea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuweza kuhakikisha uchaguzi unazidi kuwa huru na wa haki. Kwa hiyo tunaamini michezo inaweza kutusaidia katika nyanja nyingi nje ya ajira, ni pamoja na kuwakutanisha vijana kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo katika vipindi mbalimbali.
Una lipi sasa la kuambia vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu?
Mimi ninawaeleza, ninachowashauri vijana, kwanza wajitokeze kuchukua fomu, kwa sababu wale wote waliotimiza umri wa miaka 21 na kuendelea wana vigezo vya kuchaguliwa na kuchagua. Kwa mimi nawaasa vijana wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda, kwa sababu tunaamini vijana wa leo ndio viongozi wa leo. Kwa hiyo tunategemea wajitokeze kwa wingi ili waweze kugombea nafasi hizi. Kwa hiyo nategemea watajitokeza kwa wingi sana. Na pia baada ya uchaguzi huu tunategemea uchaguzi wa mwakani 2025, pia tunahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi, na tumeona Mheshimiwa Rais amezidi kuwaamini vijana, na katika nafasi mbalimbali tumezidi kuona anazidi kuongeza na kutoa teuzi kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameonyesha kuamini vijana, basi naamini safari ya teuzi inaanzia kwenye kugombea nafasi mbalimbali.
Vijana wanaojishughulisha na masuala ya michezo wanaweza kusema sisi bwana, tukishacheza wala hatugusi kwa aina yoyote na mambo ya serikali, uchaguzi na nini. Unaweza kuambia lipi sasa wana michezo, lakini pia ukigusanisha na masuala mazima ya serikali na uchaguzi unaokuja?
Hapana, michezo, hakuna michezo inayochezwa saa 3 asubuhi. Kwa hiyo muda wa majukumu ni kuanzia saa 1 asubuhi Mpaka saa 9 alasiri. Kwa hiyo baada ya saa 9 michezo yote inaanza baada ya saa 9, na majukumu mengi ya kiteuzi yana masaa, ni ya vipindi maalum. Masuala ya udiwani ni jambo la vipindi maalum, ni vipindi la vikao vinakuwa vipindi maalum. Kwa hiyo kijana yote mwanamichezo hawezi kuwa diwani akashindwa kuendelea na michezo. Kijana yote hawezi kuwa mwenyekiti akashindwa kuendelea na michezo. Ndio maana unaona hata mheshimiwa diwani pamoja na udiwani, lakini bado ameweza, anaandaa mashindano na yeye mwenyewe anakaa kwenye mashindano hayo mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi. Lakini mheshimiwa diwani huyu ndio aliyeandaa mashindano. Kwa kuwa mwanamichezo haipelekei kukuzuia wewe kuwa kiongozi wa nafasi yote kuanzia serikali za mitaa na mpaka nafasi zinazoendelea huko juu. Kwa hiyo tunahamasisha waende kujitokeza kugombea nafasi, wala haziwezi kuwasababisha wakashindwa kutekeleza majukumu yao ya michezo.
Naye diwani wa kata ya Makole Mheshimiwa Omari Haji Omari, ambaye ndiye mfadhili wa mashindano hayo, amesema lengo la kuanzisha mashindano hayo ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya michezo, katika kuhamasisha michezo na kuibua vipaji.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo na kuweza leo kufungua mashindano ya Diwani Cup katika kata yetu ya Makole na kushirikisha timu takriban 13 za kata ya Makole na timu jirani za kata jirani, kata ya Viwandani pamoja na kata ya Tambukareli, kwa timu moja moja kuja kushiriki katika mashindano haya. Na nimefanya hivi kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna swala la michezo ambayo liko mule ndani, lakini vile vile ni ahadi ambayo niliiweka wakati naomba ridhaa ya kuongoza kuwa diwani katika kata hii, ni kwamba kuhamasisha michezo pamoja na kuinua vipaji, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, na siku ya leo kwa mara ya kwanza toka nimechaguliwa haya mashindano yamefana na watu naona wameitikia kwa wingi na vijana wamefurahi.
Okay, labda bingwa sasa anapokea kiasi gani?
Sasa hivi ndo tumeweka utaratibu mzuri, na kwa sababu haya mashindano ndo kwanza tumeanza, mshindi wa kwanza atapata mbuzi wawili pamoja na seti moja ya jezi nyingine ambayo tofauti na hii aliyogaiwa leo, lakini mshindi wa pili atapata seti moja ya jezi pamoja na mbuzi mmoja, lakini na mshindi wa tatu atapata jezi seti moja. Kwa hiyo haya mashindano ambayo tumeandaa safari hii, hizo ndio kiwango vya zawadi ambavyo tunaendelea kutoa. Lakini Mungu akipenda, mwakani tutaanza hii ligi mapema na tunaweza tukaandaa zawadi nzuri zaidi ili mshindi atakapotoka hapa awe anafurahia mashindano ya Diwani Cup.
Sasa tumekuwa tunakuona ulikuwa upo kwenye hamasa kwenye timu ya Dodoma Jiji, lakini sasa hivi tunaona kama umesitisha hivi, umehamia huku. Ni kipi hasa ambacho kilikufanya ukaona usitishe Dodoma Jiji na uweke nguvu yako moja kwa moja kwenye Diwani Cup?
Hapana, kwanza sijasitisha kwa mimi ni madiwani wote wa kata 41 za Dodoma Jiji, wao ni timu yao kuu ni Dodoma Jiji. Na mara nyingi huwa tunashiriki katika michezo ya Dodoma Jiji ikiwa wanacheza hapa nyumbani, lakini hata nje ya nyumbani ya ambavyo tunakuwepo, si kana kwamba tumesizi. Ni wakati mwingine kutokana na majukumu, wakati timu inakuwa inacheza, tuko kwenye vikao vingine au tuko kwenye ziara zingine za tofauti tofauti, ndio maana tunakuwa hatuonani, lakini nipo na mimi mwana Dodoma Jiji.